Amelazimika kukimbia kulinda usalama wake baada ya watu wasiojulikana kuvamia katika hafla aliyokuwa amehudhuria, ambapo watu kadhaa wamejeruhiwa kwenye purukushani zilizotokea. Hii ni ripoti ya mwenzangu Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya, ikieleza zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alilazimika kutoroka baada ya watu wasiojulikana kutatiza ibada ya mazishi eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu nchini Kenya. Machafuko yalianza wakati aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alipokuwa akiwahutubia waombolezaji, huku akishutumu watu kumdhulumu Gachagua hadi kufikia hatua ya kubanduliwa mamlakani. Alihoji ni kwa nini serikali ilikuwa na nia ya kumwondoa Gachagua kama naibu rais kwa muda wa miaka 2.
Mimi ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, halafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa. Kwani hii sikuwa nimejipanga? Kama ni watu wa kupanga, si basi unajipanga na vile wewe utatoroka ama nini? Hii maneno mimi nimeshangaa kwa sababu imeanza kama kitu kidogo kidogo tu, alafu all of a sudden hii kitu imepasuka.
Muda mfupi baadaye, wahuni walivamia tukio hilo na kusababisha fujo kwa kuangusha hema. Wakati huo Gachagua hakuwa amepewa nafasi ya kuzungumza. Waombolezaji walianza kukimbia eneo la tukio wakijaribu kukwepa mtafaruku huo, huku wengine wakirusha viti kusambaratisha mkutano huo.
Ako hapo mbele na mimi nilikuwa sawa. Kwa hivyo mimi sikuwa na hiyo ati sikuwa nafikiri kuna shida, lakini unajua kama watu wamepanga na huwezi kusema you insist. Kwa hivyo mimi nikaona mimi sitaki kuvurutana, mimi wacha nikae pahali nitapata nafasi.
Watu hao pia walirusha mawe kwa msafara wa Gachagua na kuvunja vioo vya gari hilo. Gachagua hata hivyo alifanikiwa kutoroka. Kutokana na fujo hizo, watu kadhaa walipata majeraha na